Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa ashabihi alkiram ahli albirri walwafa, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu Waislamu katika kipindi chetu cha kufundishana miamala ya kimali, na tukiwa tumefikia katika nguzo za kufanyiana biashara, tukasema lazima iwepo sigha, pia vile vile wawepo aqidan, pia vile vile iwepo almaqudu alayhi. Mambo hayo matatu lazima yawepo ili biashara au mauziano yaweze kukamilika. Tukasema tutazungumzia nguzo moja baada ya nyingine, tukiichambua, tukiangalia masail na masharti na namna ya kuweza kuzifanyia kazi nguzo hizi kisawa sawa, ili yale mauziano yetu, mafungamano yetu ya kibiashara yawe ni sahihi. Kuyafanya hayo itakuwa tunaepusha magomvi baina yetu, tunaepusha kuchukiana, pia vile vile tunapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza kuizungumza nguzo ya kwanza ambayo ni as-sigha. Sigha tumesema hii sigha nayo ina mambo mawili: namna ya maridhiano. Sigha maana yake ni namna ya maridhiano. Kwa hiyo namna hii lazima iwe na vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza al-ijab, kitu cha pili ni al-qabul. Nitaashiria ili tuweze kufahamiana kwa ishara bila ya kusema. Jambo la kwanza katika sigha ni al-ijab, la pili al-qabul. Kama itakuwa umeangalia vizuri ndugu yangu mtazamaji, utakuwa umejua kwamba al-ijab manake ni maridhio ya muuzaji. Manake nikaashiria kwa ishara hii kwamba nakubali kukiuza kitu hichi kwa thamani fulani. Hiyo ndo ijab, na hiyo ndo inayomaanisha maridhio ya muuzaji. Taban. Al-qabul manake maridhio ya mnunuaji, manake kukubali kukinunua kile kitu kwa thamani yake aliyoitaja muuzaji. Ndio maana nikasema kwa ishara hii al-qabul, kwa maana kukipokea kwa thamani yake. Kwa hiyo vitu hivi viwili lazima vipatikane katika namna ya maridhiano. Ikiwa hakuna maridhiano yaliyofikiwa, basi biashara hiyo itakuwa imetenguka. Tuje kuona faida ya nguzo hii tutakapozizungumzia nguzo nyingine za al-aqidan, wale wanaouziana waweje, na al-maqud alayhi, kile ambacho kina kubali, kile ambacho kinatakikana kiuzwe. Tayib, mambo haya mawili ya sigha, ya namna ya maridhiano, yana utaratibu wake, au kwa lugha nyingine yana masharti yake. Lazima masharti haya matatu yawepo. Kabla ya kuingia katika masharti haya matatu, kuna hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inayosema albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Katika hadithi hii kuna hukumu ambayo maulama wamekhtalafiana. Kuna waliosema kwanza, maana yake hadithi hii ni kwamba wale wanaouziana wawili, muuzaji na mnunuaji, wana khiari ya kutengua kile ambacho wanauziana, kwa maana ya kwamba muuzaji anaweza kusema sitaki hii bidhaa yangu siuzi tena, au mnunuaji anaweza akasema mimi basi nakataa kukinunua, nirejeshe thamani yangu, au nakataa manunuzi haya, kila mmoja akabakia katika hali yake. Hapa maulama wamekhtalafiana. Je, maana yake hadithi tumesahau kuitaja, wale wanaouziana wako katika khiari ya kuacha mauziano hayo ingali hawajafarikiana, kwa maana kwamba wakishafarikiana basi mauziano yale tayari yashatimia, haifai mtu kuyakataa au kuyapinga kwa sababu inakuwa ile haki tayari ishamuondoka.
Kwa maana ya kwamba tulisema katika kipindi kilichopita al-ijab manake ni maridhiano na manake pia ni kumilikisha, na al-qabul manake ni kumiliki. Kwa hiyo tayari itakuwa kumiliki umeshatimia, haitakuwa hawezi tena yeye kupinga, isipokuwa kwa namna moja ambayo tutaitaja insha Allah katika darasa hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya maulamaa wakasema kwamba wana uwezo wa kufanya khiyar, kila mmoja kukubali kununua au kuuza baada ya kukubaliana, ikiwa wapo katika meza ya mazungumzo, kwamba miili yao haijafarikiana. Kwa maana ya kwamba sisi tuko hapa, mimi niko hapa, kwa mfano nakubaliana na hichi kikombe, ndio mfano wa karibu ili tuweze kuelewana. Kwa mfano kikombe kikanambia na kuuzia hichi kitabu kwa 50,000, mimi nikasema nishakikubali, nitakinunua. Maadamu tumekaa katika meza ya mazungumzo, tunazungumza hapa, miili yetu haijafarikiana, kwa maana mmoja hajaondoka hapa, tukatia mazungumzo mengine, vipi na watoto, lakini bwana kikombe kidogo ikamjia majuto, kwa nini nimeuza kitabu changu? Kitabu ghali hichi, nikiuza bei rahisi au kitanifaa baadaye, bora ningempa mwanangu akafaidika, sitapata kitabu chengine mimi kama hichi. Bwana kikombe hapa anaweza akavunja mauziano haya, akasema mimi sitaki. Kwa hiyo mauziano yale yanakuwa yamevunjika kwa kauli ya kwanza, kwa maadamu miili yetu haijafarikiana, tupo katika kile kikao tulichokubaliana mazungumzo. Tayib. Na mimi vile vile nina uwezo maadamu hatujafarikiana kimiili, kwamba nipo hapa hapa sijaondoka kwenda sehemu nyingine, na uwezo kumwambia kikombe kitabu ikanijia majuto mimi katika nafsi yangu, au nikawa tayari na mpango mwingine na pesa ile, nikasema bora pesa ile nikanunue mbuzi, sasa hivi kitabu hakitanifaa sana, na uwezo wa kuvunja mauziano haya. Hiyo ndio kauli ya kwanza, kwamba mtu anaweza akavunja mauziano licha kwamba tayari washakubaliana. Kauli ya pili ambayo ni sahihi zaidi inasema kwamba makusudio albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, kwa maana ya kwamba wakiwa hawajafarikiana baada ya kukubaliana, hawajafarikiana kwa safqa. Safqa manake ni yale mazungumzo ya kibiashara, kwamba tukifarikiana kimazungumzo tukaleta mazungumzo mengine, inakuwa yale mazungumzo yashatimia na mimi nishakimiliki kile kitu nilichokinunua. Tukirejea na mfano wa kikombe, na kikombe ikiwa kaniuzia kitabu, kitabu kishamtoka katika mikononi mwake, kwa maana ya kwamba yeye itakuwa sasa anamiliki thamani ya kitabu ambayo ni pesa nilonulia mimi, nakimiliki kitabu chenyewe. Maadamu tushakubaliana, tushamaliza, basi tukatia stori nyingine hapo. Kwa vipi watoto, vipi utaenda shambani kwako, twende pamoja, tupange safari ya wapi. Tukishamaliza kukubaliana, hata kwamba hatutafarikiana, maulama wa kauli hii waliochukua kauli hii wamesema kwamba pale kilichokusudia ni yale mazungumzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema kwamba ikiwa miili yetu haijafarikiana tukabakia sehemu moja, kwa vile tumekubaliana kuuziana katika sehemu ile, unaonaje ikiwa tutakaa kile kikao siku nzima? Itakuwa hamna kitakachokuwa, itakuwa kama ni mchezo. Mtu mazali mmekaa katika sehemu ambayo mmekubaliana kuuziana, anakuja mchana pale pale, hamjaondoka, mimi nimekataa kuuziana, basi umrejeshee kitu chake, umrejeshee kitu chake na uchukue thamani yako. Itakuwa kama ni ucheza. Kwa hiyo kilichokusudiwa ni kwamba yale mazungumzo yakitoka, mazungumzo yale mkakubaliana, nimekuuzia, nimenunua tayari, mkatia stori nyingine, hamna tena namna ya kuvunja makubaliano yake yale, itakuwa tayari kashamiliki thamani na mimi nishamiliki bidhaa, mimi na kikombe, kwa mfano tuliotoa hapa. Na ndo kauli ambayo inaweza ikafanya miamala kwa namna nzuri, na sehemu yoyote watu wanaweza kauziana, kwenye boti, kwenye ndege, kwenye njia, sehemu yoyote ile wanaweza wakauziana. Yale mazungumzo tu yakishatimia, basi wakaleta mazungumzo mengine, hata kama watakaa katika sehemu moja, hailazimishi mpaka wafirikiane ndo makubaliano yale yathibiti. Makubaliano yale yanathibiti kwa kukubaliana na kuleta habari nyingine wakazungumza. Kwa hiyo yale yanakuwa tayari yashaingia hukumu ya kuuziana, haifai kwa mtu yoyote kuyavunja, kwa maana ya kwamba itakuwa yule kashamiliki thamani na mimi nishamiliki bidhaa, au mimi nishamiliki thamani na yeye kashamiliki bidhaa. Kwa hiyo hawezi akasema nayavunja kwa vile kile kitu itakuwa hakipo mikononi mwake. Kuvunjika hapo kwa mauziano hayo inawezekana, lakini kwa namna moja. Kabla ya kuingia hiyo namna ambayo pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaipendezesha, tuangalie kwanza masharti ya maridhiano. Tumesema namna ya kuridhiana ina mambo mawili: ijab, manake maridhio ya muuzaji, na kabul, maridhio ya yule au ya mpokeaji. Yakishatokea haya, basi inakuwa mauziano yametimia. Tukaleta na jinsi gani mauziano yatatimia, kwamba tukikaa tukazungumza tukakubaliana tayari hayo yashatimia. Tukaleta story nyingine, hata kama tupo katika sehemu moja, tukaichambua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, sio tafarruq, sio kufarikiana kimwili, bali kufarikiana kimakubaliano, kimazungumzo. Tukikubaliana basi tukaleta habari nyingine, yale itakuwa yameshatimia. Tayib, sasa tuzungumze maridhiano yale yanakuwaje au yanatimiaje kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, baqaul mujib ala ijabihi qabla an yasdura alqabul, kwamba yule muuzaji abakie katika maridhio yake kabla huyu anayenunua hajaonesha maridhio yake. Kwa mfano, turudi kwa Bwana Kikombe. Kikombe ananiuzia mimi, au mimi sasa namuuzia yule Kikombe, namuuzia hichi kitabu, namwambia namuuzia kitabu hichi kwa 5,000. Kikombe akakawa anafikiria hivi, mimi nimebakia katika maridhio yangu, yeye anafikiria namuuzia, nakuuzia kitabu kwa 5,000. 5,000 yeye anafikiria, mimi nimebakia katika maridhio yangu, lakini kabla hajasema nakitaka, mimi pale pale nashtuka, nasema basi siuzi tena. Kwa hiyo nikibakia katika maridhio yangu kabla hajaleta maridhio yake, basi inakuwa maridhiano yale hayajatimia. Kwa hiyo hapo mimi ninakuwa nina uhuru na hana uwezo wa kunitolea maneno akanambia usi umesema unauza, nasema nilikuwa nasema nauza, lakini wewe hujaridhia mpaka nimetengua. Kwa hiyo hapo mimi sina kosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namna yangu hapo inakuwa ni iko sahihi kabisa, namna ya kimaridhiano. Hilo ndo sharti la kwanza, kwamba nibakie katika maridhio yangu mpaka aoneshe ridhaa yake. Nikiwa nitatengua ridhaa yangu kabla hajaonesha ridhaa yake, hapo hamna. Kwa hiyo sharti la kwanza, kubakia kwangu katika ridhaa mpaka aonyeshe. Sharti la pili, muwafaqatul qabul lilijab, kwamba yeye akubali. Tunarejea tena mfano wetu, mimi ili maridhiano yale yakubalike, Kikombe na kuuzia kitabu changu kwa 5,000, na mimi nimebakia tu katika maridhio yangu ya kuuza kitabu. Kikombe akasema nimekubali, bas tayari hapo mimi sina umiliki wa kitabu. Ikiwa kakubali kwa thamani nilomuuzia, kitabu kinakwenda kwa bwana Kikombe, mimi ananigea shilingi zangu nazitia mfukoni. Hainipasi mimi kurudia kutengua mauziano hayo. Hilo ni sharti la pili. Natumai ikawa imefahamika. Ikiwa kama kuna sehemu haijafahamika, tujulisheni katika comment au kwa namna nyingine, ili kusudi faida iweze kupatikana, ili tuzidishe mifano. Sharti la tatu na la mwisho katika kukubalika maridhiano ni kwamba irtibatul qabul lilijab fi majlisi taaqud, kwamba kuwe na mafungamano ya ridhaa yangu na ridhaa ya mnunuaji, ikiwa mimi ni muuzaji, katika kile kikao cha mazungumzo. Katika kikao cha mazungumzo. Kwa mfano, tunarudi kwa bwana Kikombe, mimi ni muuzaji, yeye ni mnunuaji. Bwana, nakuuzia kitabu changu kwa 5,000. Bwana Kikombe akainuka akaenda na safari zake, akarudi akasema nimekubali. Namwambia Ridhaa zetu hazijafungamana, kwa vile tayari ushafanya jambo jingine, mi kitabu nazidisha bei, na haki hiyo. Au bwana Kikombe naambia nakuuzia kitabu changu kwa 5,000 hichi hapa. Yeye akaleta stori zingine za watoto, za jamaa, ndugu, marafiki, akaleta stori za mambo mengine tofauti. Kwa hiyo kikao chetu cha maridhiano kishatenguka. Alafu ghafla akanirejea pale pale wakati tunazungumza, basi na kile kitabu nisema 5,000 nimeshakinunua. Naomba tukubaliane tena upya. Ikiwa mimi siridhii kuuza kwa bei ile, basi nina haki ya kutokuridhia. Namwambia sasa hivi nauza kwa 6,500 kwa vile hatukubaliana katika kikao cha mazungumzo. Kwa hiyo lazima yapatikane mambo matatu. Mimi nibakie katika ridhaa yangu mpaka atoe ridhaa yake. Akishatoa ridhaa yake, sharti la pili limeshakubali. Lakini ile sharti la pili likubalike, lazima kiiliwe katika kikao cha mazungumzo, mazungumzo yale kibiashara. Yakiwa yataingia mazungumzo mengine katikati hapa, basi tutakubaliana tena upya. Hana haki ya kunisema mimi vibaya kwamba nishatoa bei alafu nimemzidishia bei nyingine. Hana haki hiyo. Ili maridhiano yakubalike, lazima tukubaliane katika kikao kile cha mazungumzo. Inshallah tutaishia katika pointi hii ndugu zangu Waislamu. Tutakuja kuangalia, tutakuja kuhitimisha namna hii ya maridhiano katika darsa ijayo insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.